Katika uwepo wake Bwana.
Katika uwepo wake kuna ukamilifu,
Furaha na amani
furaha na amani
vimekamilika
vimekamilika
katika uwepo wake.
Katika uwepo wake
Kuna ukamilifu,
kuna ukamilifu,
furaha na amani
furaha na amani
vimekamilika, vimekamilika. Ameniambia mambo ya maisha yangu,
mambo ya maisha yangu,
ameniambia,
ameniambia
mambo ya maisha yangu,
mambo ya maisha yangu,
nimenyeshewa na mvua ya baraka, nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Ameniambia mambo ya maisha yangu, ameniambia
mambo ya maisha yangu, nimenyeshewa na mvua ya baraka, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Wastahili sifa
za moyo wangu
na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu, Ee Mungu wangu, na kuabudu, wastahili sifa na kuabudu, uliniumba na kuabudu, Ee Mungu wangu, na kuabudu wewe, Ee Yesu. Inua mikono juu.
Lift up your hands.
Kila mmoja
Everyone,
inua mikono yako juu.
lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
Lift up your two hands.
Shukuru Mungu pale ulipo.
Give thanks to God.
Shukuru Mungu pale ulipo.
Give thanks to God.
Shukuru Mungu pale ulipo.
Give thanks to God.
Asante Mungu kwa neema yako Jehova. Baba, tunalitukuza jina lako Jehova, tunakurudishia sifa na utukufu. Asante Mungu kwa neema yako.
Yakarababababosha.
Asante Mungu kwa upendo wako. Tunakushukuru Mungu kwa uweza na nguvu zako.
Yakarabababosha.
Tumeuona mkono wako Bwana, tumekuona ukitutendea Bwana.
Tunakuabudu wewe peke yako Bwana, tunakuabudu kwa fadhili zako Jehova, maana wewe ndiwe Mungu wetu Bwana, maana wewe unatenda maishani mwetu, wewe unatutendea Bwana, wewe unatujibu Mfalme. Baba, tunakuabudu Jehova. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu. Jehova, tunalitukuza jina lako Mungu wetu, tunasema ni asante Bwana. Asante Mungu mwenye rehema na nguvu. Asante Mungu kwa uweza wako. Asante Mungu kwa upendo wako. Asante Mungu kwa neema yako. Ni wewe peke yako Mungu wetu, ni wewe peke yako Alfa na Omega.
Inua mikono juu.
Your hands.
Sema Baba,
Say, Father,
Baba,
ninaamini neno lako,
I believe your word.
ninaamini neno lako,
ninaamini neema yako
I believe your grace.
tunaamini neema yako katika
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
jina la Yesu.
Inua mikono juu, mwambie Bwana, naomba neema yako
Lift up your hands, say, Father, I ask for your
Naomba neema yako Bwana,
niponye
grace.
naomba Mungu
leo.
Heal me today.
kanitendee Jehova.
Mwambie Mungu, leo naamini unanifungua.
Leo ninaamini neno lako Bwana, leo ninaamini.
Tell God, today I believe you have delivered me.
Nabadilisha picha ya moyoni mwangu
I transform the image in my heart.
Ninabadilisha picha ya moyoni mwangu Bwana, niwezeshe mtoto wako nikaamini ukuu wako. Nipe neema ya kuamini kwako Bwana, nibadilishe picha yangu ndani ya moyo wangu siku ya leo. Mungu, ninaomba neema yako Bwana.
Your grace.
Ninaamini neno lako kwamba lina majibu. Ninaamini neno lako kwamba Mungu linatenda. Ninaamini badiliko kutoka kwako Bwana. Gusa moyo wangu Bwana, badilisha kila picha iliyo ndani yangu Bwana, picha ya kushindwa, picha ya magonjwa Baba, ukaibadilishe ndani yangu. Ninaamini kupokea kutoka kwako. Ninaamini we Mungu unaenda kunifungua siku ya leo. Ninaamini neno lako Bwana kuwa ni uzima wangu. Ninaamini neno lako kwamba ni ushindi wangu. Ninaamini neno lako kwamba ni uponyaji wangu. Ninakuamini wewe peke yako Mfalme. Ninakuamini wewe Mungu wangu unayeweza.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus,
Amen.
Inua mikono juu, sema asante Yesu
lift up your hands. Say thank you, Jesus,
Asante Yesu kwa
kwa neema yako
for your grace,
neema yako
na kibali chako.
for your favor.
Nainua mikono yangu juu,
I lift up my hands.
naamini nguvu zako
I believe in your power.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Tulia kimya, nataka ujenge picha moyoni mwako na ufute picha.
Stand still. I want you to create image in your heart and erase images.
Kabla ya hapo, sema kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu
Before that, say, Father, in the name of Jesus, I cast down all
naangusha ngome zote za mawazo,
naangusha ngome
fortress of thoughts.
naangusha ngome zote,
All fortress.
zote,
naangusha mawazo
I cast down thoughts.
naangusha mawazo
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu,
Angusha kila ngome na kila picha picha zote.
Now cast down every fortress, stronghold, and imagination.
Katika jina la Yesu naangusha kila ngome,
Katika jina la Yesu Kristo
Father, in the name of Jesus, we cast down
ninaangusha kila mawazo,
havina mamlaka ndani ya
all kind of
ninaangusha kila
maisha
imagination,
picha kwa
Yesu.
all kind
Kila
jina la
of evil thoughts.
mawazo ya kipepo,
Yesu Kristo.
In the mighty name of
kila mawazo,
Kila ngome,
Jesus, they don't have power
kila
kila
upon our lives.
mawazo yanayokinyume na neno la
mawazo,
They don't have power to go
Mungu
ninaangusha ngome zote za giza, ngome za adui, kila ngome za giza, ngome za kipepo kwenye maisha, ninaziangusha kwa jina la Yesu, ninaziangusha kwa damu ya Yesu, ninaziangusha kwa neno la Mungu,
forward. In the mighty name of Jesus, I erase all kind of images. I erase all kind of images. Unwanted image in my heart. Unwanted image in my thoughts. In the name of Jesus, I erase all kind of
kila mawazo
ninaziangusha kwa nguvu zako,
imagination. I
katika jina la
kila ngome, kila
erase all kind of
Yesu Kristo, kwa
mawazo,
wicked thoughts
mamlaka ya
kila mapita
that
jina la Yesu
picha,
tells me that I'm a
Kristo, kila
ninaangusha kila ngome za giza,
failure. I'm a
mawazo
roho mbaya, roho
person who will always fail.
ninayaangusha katika
ngome za
In
jina la
magonjwa,
the mighty name of
Yesu.
umasikini,
Kila ngome za yule
Jesus,
naziangusha
mwovu
I no longer accept those images.
kwa jina la Yesu,
ninaziangusha katika jina la Yesu,
I no longer go according to those
ninaziharibu kwa damu ya Yesu Kristo.
katika jina la Yesu
images. They do not
Oh,
Kristo.
concern me at all.
Hazina
karabasiki, kila
They do not
mamlaka juu ya maisha
mawazo, kila
concern me at
yangu,
elimu,
all.
hazina
In the name of
kila kichwa
Angusha kila ngome,
mamlaka kwa jina la
Jesus.
naziangusha
Yesu.
Now cast down all
Kila
na
fortress.
ngome ya ngome za
angusha mawazo.
Cast down all imagination.
magonjwa, ngome za kushindwa, ngome za mawazo ya kutokufanikiwa, ninaziangusha sasa katika jina la Yesu.
elimu ya ninaangusha ninaangusha kwa jina la Yesu, ninaangusha kwa damu ya Yesu.
Kila mapita picha ninayaangusha, hayana mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Ukarabasiki lekarabububu
Cast down all cast down all kind of
Ninaangusha hila zote, picha zote, ngome zote za yule mwovu
karababa
which have power upon our thoughts,
ninaziangusha katika jina la Yesu.
lekarababa
power upon our hearts.
Mawazo ya kushindwa, mawazo ya
In the mighty name of
lekarababa
kutokuendelea,
Jesus, we bring down, we
ukarababa
ninayaangusha katika jina la Yesu.
cast down. In the mighty name of
Hayana
lekurububusu
Jesus, in the mighty name of Jesus,
mamlaka juu ya maisha yangu.
lekarabasuku
Kila ngome itumiwacho kinyume na neno la Mungu ninaiangusha
in the mighty name of Jesus, all stronghold of failure, all
ukarabubusu ngome
sasa katika jina la Yesu.
strongholds of failure, all
za giza
Ninaiangusha katika jina la
sickness, of
imeangushwa kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo.
poverty, of failure,
Haina mamlaka juu
Ukarababubusu
of things which are impossible, I bring them
yangu katika jina la Yesu Kristo.
lekarabababu lekarabubusu
down in the mighty name of Jesus.
Ninaangusha katika jina la Yesu kila mawazo ya
All stronghold of sickness, all stronghold of
lekarabababa
kipepo yaendayo
failure, all
lekarabusu
kinyume na neno la Mungu
stronghold, Father, of strongholds of
ukarababa
ninayaangusha katika jina la
ceilings, in the mighty name of
ninaiharibu kwa
Yesu Kristo.
Jesus.
jina la Yesu,
All
Ninayaangusha katika jina la
ninaiangusha kwa
strongholds, I bring them
Yesu Kristo.
damu ya Yesu.
down, which tells me that I will not go up, I will go up.
Kila ngome za yule mwovu, ngome juu ya kushindwa, ninaziangusha katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, I bring down all those strongholds.
Ngome za mawazo ya Ninaziangusha katika jina la Yesu. Ngome za kutokufanikiwa ninaziangusha katika jina la Yesu.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Tulia kimya.
Stand still.
Sema Bwana Yesu, nateka nyara kila fikra
Say, Lord Jesus, I take captivity all imagination
ikapate kuwa na picha ya Kristo.
to have the image of Christ.
Anza kuteka nyara kila fikra.
Start taking captivity all imagination. Father, in the mighty name of Jesus,
Ninateka nyara kila fikra ikapate kuwa na picha, ikapate kuwa na picha yako Kristo. Ninateka nyara kila fikra zangu zote, zikawaze na kuitafakari neno lako mchana na usiku.
Ikapate kuwa na picha fikra ikapate kuwa na
Ninateka nyara kila fikra zangu zote, Mfalme, zikapate kutii na kuinua kwamba wewe ni Bwana katika jina la Yesu.
fikra zote zikapate katika
Ninateka nyara kila fikra zangu zote zilizokuwa zinamuonoka, zilizokuwa zimeenda upande, ninaziteka nyara Bwana, zikapate kutii Bwana, zikapate kusimama katika njia zako, zikapate kusimama katika neno lako.
picha ya mafanikio, picha ya kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Ninateka nyara kila fikra katika jina la Yesu. Ninateka nyara kila fikra za watoto wangu zikapate kukiri kwamba Yesu ni Bwana, zikapate kukiri Bwana, zikapate kusimama na kusema
Ninateka nyara fikra zote zikapate kumtii Kristo. Picha Yesu Kristo. Ninateka nyara fikra zote zikapate kumtii Kristo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila ninateka nyara sasa
Zikapate kutembea katika njia zako,
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Inua mikono yako miwili juu.
Lift up your two hands.
Tulia tu kimya, usishangae wengine.
Stand still. Do not be looking on others.
Inua mikono yako juu, tulia kimya.
Lift up your hands.
Mtoe, naomba mtoe nje huyo haraka.
Stand still.
Mtoe nje. Inua mikono yenu juu.
Lift up your hands.
Nataka ujenge picha yako kwenye neno la Mungu, sio kwenye kelele za watu.
I want you to create your own image in the Word of God, not in people's noises.
Thank you Jesus.
Sante Yesu.
Amini tu.
Just believe.
Ondoa picha ya ugonjwa au tatizo uliokuwa nalo.
Remove all kind of sickness or problem that you had.
Hakikisha inakufa moyoni mwako.
Make sure it is dying in your heart.
Picha ya imani katika neno la Mungu iongezeke saa hii.
The image of faith in the Word of God should increase right now.
Mungu yuko hapa
God is right here.
na anakuponya sasa hivi.
And He is healing you right now.
Mungu yuko hapa
God is right here.
anakufungua sasa hivi.
He is setting you free right now.
Kila jambo lolote
All things
lilikuwa nakutesa
which were oppressing you is not outside.
haliko nje, liko kwenye moyo wako. Leo lifute.
Those things were oppressing you are in your heart. You must erase them today.
Futa hizo picha zote
Erase all of those images.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Futa hizo picha.
Erase those images.
Zinakutesa kwa sababu umezipa nafasi moyoni.
They are oppressing you because you gave them opportunity in your heart.
Mtoto hajafa,
Your child is not dead.
amelala tu.
He's asleep.
Tatizo lako halikuwa halisi,
Your problem was not real.
ni adui alikupa picha isiyo yako.
The devil gave you the image which was not yours.
Leo
Today,
linavyokufa moyoni ndivyo linavyokufa nje.
as they die in your heart is how they die outside.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kila uvimbe toweka.
All tumor disappear.
Kila ganzi toweka.
All numb disappear.
Kila matatizo ya mifupa,
All bones problems disappear.
magonjwa ya mifupa toweka.
All sickness of bones disappear.
Kila tatizo la damu,
All blood issues,
kansa, HIV
cancer, HIV disappear.
toweka na usionekane tena.
No longer be seen.
Hivi ninavyotamka ndivyo vinavyotoweka.
As I declare is how they disappear.
Kila aina ya uvimbe toweka
All kind of tumor disappear.
sasa hivi.
Right now.
Kila ugonjwa uliokuwa umekalia maisha ya mtu huyu,
All sickness which was sitting on the life of this person, whoever is here,
yoyote aliye hapa au aliye nyumbani
maybe they are at home
akiangalia kwenye TV, redio na mitandao,
as they are watching in TV, radio, social media, you sickness, come out.
wewe ugonjwa ondoka. Kansa toweka.
Cancer, leave.
Toweka.
Leave.
Toweka sasa hivi kwa jina la Yesu.
Leave right now. In the name of Jesus Christ.
Kila aina ya maumivu,
All kind of pain, all kind of disability disappear.
kila ulemavu toweka. Kila miguu, mikono, viungo vilivyoharibika au kupinda,
All organs which are destroyed or bending, be stretched right now.
nyoka sasa hivi. Nyoka sasa hivi.
Be stretched right now.
Nyoka sasa hivi.
Stretch right now.
Kaa sawa sawa.
Be stand,
Kaa sawa sawa.
be stretched.
Kaa sawa sawa.
Stay correctly.
Kwenye viungo vyote, kwenye kiuno, kwenye mgongo, mifupa yote kaa sawa sawa.
All organs in the loins, in the backbone, all bones be stand correctly.
Rudi katika hali yako ya uzima
Be restored to your new situation.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kila aina
All kind of disability, all darkness, come out, leave, and never come back, and never return, and never return, and never return.
ya giza, ya giza, ondoka, ondoka na usirudi tena, na usirudi tena, na usirudi tena, na usirudi tena, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kila aina ya tatizo ya shingo toweka mara moja.
All kind of neck issues disappear at once.
Kila aina ya tatizo kwenye viungo vya mwili wote
All kind of problems in all of your organs, I command you, leave.
na kuamuru toka, toka haraka na usirudi tena, kwa jina la Yesu aliye hai.
Come out and never come back. In the name of living Jesus.
Baba, asante kwa ajili ya uponyaji,
Father, I give you thanks for the healing.
asante kwa ajili ya miujiza, asante kwa ajili ya uzima,
I give you thanks for the miracles. I give you thanks for the life.
asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya uponyaji kiuchumi, kwa jina la Yesu Kristo.
I give you thanks for the health. I give you thanks for the grace. I give you thanks for the healing in their finance. Name of Jesus Christ.
Kila kizuizi chako kimeondolewa,
All of your blockages have been removed.
giza limeondolewa, in Jesus name,
Darkness has been removed. Kwa jina la Yesu.
in Jesus mighty name, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name.
Kwa jina la Yesu lenye nguvu. Kwa jina la Yesu lenye nguvu. Kwa jina lenye nguvu la Yesu.
Kila kiungo kimepona, moyo na viungo vyote vimepona,
All organs are healed. Heart and all organs are healed.
pressure imekuwa normal
Pressure, sugar became normal.
katika jina la Yesu Kristo, amen.
In the name of Jesus Christ. Amen.
Inua mikono juu,
Lift up your hands.
sema nimepokea,
Say, I receive.
nimepona,
I am healed.
nimefunguliwa.
I am delivered.
Inua mikono juu.
Lift up your hands.
Mimi najua umepona,
I know you are healed.
mimi najua umefunguliwa, mimi najua umepona na umefunguliwa kiuchumi.
I know that you are delivered. I myself know. You are healed, you are set free financially.
Mimi najua
I myself know
lile giza limeondoka juu yako.
that darkness went out from your life.
Ninajua, ninajua.
I know, I know, I know.
Wangapi wanaamini Mungu amewaponya tayari?
How many believe that God has healed them already?
Unaamini umepona?
Do you believe that you are healed?
Unaamini umefunguliwa?
Do you believe that you are set free?
Kama naamini
If you believe
umefunguliwa, usikae chini.
that you are delivered, don't sit down.
Simama, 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 simama.
Stand up, stand up, stand up.
Simama, simama, simama.
Stand up, everyone.
Hata kama walikubeba, wamekuleta, wamekubeba, simama.
Even if you are carried while enter this place, stand up.
Simama. Unaamini?
Do you believe?
Wangapi wanaamini?
How many believe?
Unaamini umepona?
Do you believe that you are healed?
Unaamini maisha yako kiuchumi yamepona?
Do you believe that your life financially is healed?
Fanya ulichokuwa huwezi kufanya sasa.
Do what you couldn't do right now.
Popote ulipo. Wewe ulikuwa kule nyuma, inuka.
Wherever you are. If you are there at the back, stand up.
Inuka. Inuka, anza kutembea.
Stand up and start walking.
Wewe ambao ulikuwa una uvimbe, check.
If you had any tumor, just check.
Yesu amekuponya.
Jesus has healed you.
Viungo vyako vimepona.
Your organs are healed.
Nyosha viungo vyako vilikuwa vimepinda.
Stretch your organs which you are bending.
Nyosha miguu yako.
Stretch your legs.
Nyoka kiuno chako.
Stretch your waist.
Nyosha mgongo wako.
Stretch your spinal cord.
Umepona kwa jina la Yesu Kristo.
You are healed in the name of Jesus.
Anza kutembea, anza kufanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Start walking. Start doing what you couldn't do.
Cheki mwili wako, cheki uvimbe uliokuwa nao.
Check your body. Check your tumor.
It is done.
Imetendeka.
It is done.
Imefanyika.
Imetendeka kwa jina la Yesu Kristo.
It is done. In the name of Jesus Christ.
Magoti yako yamepona.
Your knees are healed.
Miguu yako imepona.
Your legs are healed.
Kiuno chako kimepona.
Your waist is healed.
Mikono yako imepona.
Your arms are healed.
Moyo wako umepona.
Your heart is healed.
Fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Do what you couldn't do.
Na maisha yako kiuchumi yamefunguliwa.
And your life financially has been set free.
Popote ulipo, wewe ambao ulikuwa unatembelea magongo au fimbo, inua juu, tembea, njoo.
Wherever you are, you who were walking with crutches or rod, lift it up. Start walking. Come forward.
Na wewe ulikuwa umelala kule nyuma au ulikalishwa kokote au uko nyumbani, umeshapona, simama, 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 njoo mbele, tembea, njoo hapa nilipo.
If you are on the floor, if you are kept anywhere, if you are at home, you are healed. Stand up. Stand up. Stand up. Come forward. Walk. Come here where you are.
Ulikuwa huwezi kutembea, tembea.
If you couldn't walk, start walking.
Ulikuwa huwezi kuinuka, inuka.
If you couldn't stand, stand up.
Ulikuwa huwezi kukimbia, kimbia.
If you couldn't run, run.
Ulikuwa huwezi kusikia, sikia.
If you couldn't hear, start hearing.
Ulikuwa huwezi kuongea, ongea.
If you couldn't talk, talk.
Ulikuwa huwezi kuona, macho yako nimeyafungua, funguka.
If you couldn't see, now I open your eyes, start seeing.
Nimeamuru yafunguke, tembea, anza kuona, anza kuona.
I command them to see. Start seeing. Start seeing.
It is done.
Imetendeka.
It is done.
Imetendeka.
Hii ni Miracle Monday.
Hii ni Jumatatu ya miujiza.
Fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Do what you couldn't do.
Inua miguu yako, tembea.
Lift up your legs and start walking.
Inua mikono yako, fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Lift up your hands, start moving.
Kama ulikuwa na uvimbe, cheki mwili wako.
If you had any tumor, check your body.
Yesu aliye hai
The living Jesus has removed your problem.
ameondoa tatizo lako. Miujiza imetendeka.
Miracles has taken place.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea hapo?
Ni muujiza mtume.
Ndiyo,
Upako wa Miracle Monday umeondoa uvimbe.
ndiyo.
Mama hapa kutoka Malawi anasema alikuwa na uvimbe na akifanyiwa operation uvimbe unarudi. Na hata leo amekuja ibadani akiwa na uvimbe.
Ulikuwa aha,
Mara baada ya maombi mama anatafuta uvimbe hakuna.
hakuna uvimbe mama? Tafuta.
Hamna.
Ulikuwa wapi?
Kwenye kizazi.
Tafuta mama.
Hamna baba.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa. Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Upako wa Miracle Monday mtume umetenda.
Ndiyo,
Mtoto hapa alikuwa hawezi kutembea kwa mwaka mmoja.
huyo mtoto mwaka mmoja.
Ndiyo mtume, mwaka mmoja, na mama hapa anasema alimleta akiwa amembeba.
Mama, ulimbebaje mtoto wako?
Nilimbeba mgongoni, hawezi kutembea.
Mwaka mzima
Miezi 9.
alikuwa hawezi kutembea. Tuonyeshe ulimbebaje. Ulibeba hivyo miezi 9.
Na tenge.
Umekuja na nani mwingine?
Nimekuja na mwanangu anaitwa Grace.
Yuko wapi Grace?
Huyu hapa.
Kimbia. Yuko wapi? Wewe ni Grace? Wewe ndio Grace?
Ndiyo.
Huyo mdogo wako alikuwaje?
Alikuwa hatembei.
Mlimbeba?
Ndiyo.
Mama, nini kimetokea saa hii?
Kidogo afadhali leo anatembea wala si.
Maumivu yakoje? Mshushe chini. Tembea.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Baba huyu kwa muda wa miaka 12 alipata ajali.
Yuko wapi?
Upande wake wa kushoto Apostle.
Aha.
Alipata ajali miaka 12 iliyopita.
Huyo baba.
Ndio Apostle. Amevunjika mara 4 kwenye mguu wake na mkono mara 5.
Aha.
Alikuwa hawezi kukunja mguu, alikuwa hawezi kufanya chochote, lakini sasa hivi baada ya miujiza anaweza kutembea, anaweza kukunja miguu yake.
Kunja mguu wako. Alikuwa hawezi.
Alikuwa hawezi Apostle.
Amekujaje leo? Umekujaje?
Nimekuja na msichana.
Na nani?
Nakuja na msichana. Msichana.
Msichana.
Paulina, anaitwa Paulina.
Paulina yuko wapi?
Njoo Paulina, njoo Paulina.
Ha, baba na Paulina nimekuja naye. Amekuja naye. Paulina yuko wapi?
Paulina njoo.
Yuko hapo.
Hiyo hapa.
Alikuwa anakushikiliaje?
Alikuwa anashikilia fimbo.
Iko wapi fimbo?
Tumeiacha pale getini.
Meacha getini kwa nini?
Mlinzi wa getini alisema tuache pale, nikamwambia baba ni mlemavu, kwa hiyo hawezi kutembea bila mguu.
Mkamwacha akaacha pale. Kwa akawa anatembea, alikuwa anatembeaje?
Alikuwa anashikilia hivi huku anachechemea.
Sasa alipoingia, aliingia sasa hivi.
Sasa hivi anasema anajisikia vizuri.
Simama baba. Inuka. Tembea. Inuka, tembea. Njoo.
Lakini mama huyu kwa muda wa mwaka mzima alikuwa ana uvimbe sehemu zake za siri.
Huyu baba?
Ndio, Apostle.
Aha.
Na ameenda hospitali leo na hapa ndio.
Nani huyo? Huyo mama Ha?
Na majibu yake haya hapa. Alikuwa hawezi kutembea kabisa, lakini mara baada ya maombi wakati huu hapa anaweza akatembea.
Mama, ulikuwa unatembeaje?
Natembea kwa kuchechemea hivi siwezi.
Ulikuwa na uvimbe?
Nilikuwa na uvimbe mkubwa sana sehemu za siri. Leo nimeenda hospitalini nikaandikiwa kesho niende Ocean Road wakanifanyia upasuaji.
Nini kimetokea saa hizi?
Sasa hivi nilivyotoka hospitalini nikasema mimi operation nitaenda kuifanyia Tegeta, Kawe.
Ukasema naenda kufanyia Kawe.
Nikasema operation hii sio Ocean Road, Ocean Road naipeleka Kawe leo. Ndio nimepita hapa sasa hivi nashangaa nikiruka hivi.
Unashangaa?
Naruka na Siuoni, kila nikutafuta hivi siuoni.
hamna uvimbe. Usitafute sasa, njoo hapa. Mama. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Nani mtenda miujiza? Wamekwambia uende Ocean Road kesho. Na ulikuwa huwezi kutembea vizuri.
Siwezi.
Sasa uvimbe hamna tena.
Yaani kila ninavyotafuta siuoni.
Nani amekuponya?
Yesu.
Utukufu kwa Mungu, nenda ukampe Mungu utukufu. Ukapime, Yesu amekuweka huru. Na wewe umepona, ni babako. Pokea neema. Nenda. Uvimbe miaka 30. Ulikuwa wapi?
Be.
Uvimbe ulikuwa wapi miaka 30?
Kwenye kizazi. Na mwanaume amenifukuza kisa sisa.
Kisa uzai. Kwa sababu ya uvimbe. Wewe unataka nini? Mungu Yesu ameshaondoa kivimbe, usilie. Uvimbe umeondolewa, unataka watoto. Na mume wako?
Mume wangu amenifukuza kisa na nilikuwa nauma tumbo.
Wewe unataka watoto na nani?
Na mume wangu anirudie.
Ndio unataka useme. Nyosha mkono juu. Umefunguliwa kizazi chako, utukufu kwa Mungu. Mume wako atakurudia kwa speed. Na mwakani majira kabla utazaa watoto mapacha.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Ni kwa mbibi huyu hapa mtume. Anasema kwa miaka miwili alikuwa hawezi kabisa kutembea bila hili gongo.
Ndio.
Lakini baada tu ya maombi ya sasa, bibi kama tunavyomuona anasema anasikia nguvu na anaweza kutembea.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Anashangilia. Alikuwa hawezi kutembea hivyo.
Alikuwa hawezi kabisa, na huyu dada ndiye ambaye amemsaidia bibi huyo pale ambapo amefikia.
Njoo.
Anasema alikuwa anamsaidia kila kitu, lakini sasa hivi
wewe ndiye ulimsaidia.
Ndio.
Alikuwa
hawezi kutembea peke yake, alikuwa anatembelea fimbo.
Cha nini kimetokea leo?
Anatembea.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Baba hapa kutokea mkoa wa Kagera, mtume anasema alipoteza kuona, hawezi kuona kabisa hata mtu aliyosimama mbele hapa.
Alikuwa hawezi kuona.
Hawezi kuona kwa muda wa miaka 3 mtume. Leo wakati wa maombi hapa anasema akaanza kuona mtu wa karibu. Lakini Ameanza kuona mtume.
ameanza kuona.
Lakini kwa sasa anaweza akaona hata umbali mtume.
Huyo wa kamera anamuona hapo.
Namuona vizuri.
Yuko hapo?
Yuko mbele yangu.
Ulikuwa huwezi kuona?
Nilikuwa siwezi kuona mbali.
Huku madhabahuni unaona?
Niko hapa mbele ya madhabahu.
Hapa mimi nilipo unaona?
Na kuona.
Njoo. Mfuate huyo wa kamera. Unamuona? Anapanda na ngazi. Ngazi unaziona?
Ngazi naziona.
Haya. Niangalie mimi sasa hapa.
Na kuona unakuja mbele yangu.
Hapa nafanya nini?
Umepeperusha mkono juu.
Hapa naenda wapi?
Unatembea kuelekea ngazi zilipo.
Nikienda hapo nifuate. Huyu anaona haoni. Jesus.
Ni nani yako huyu?
Babangu.
Wewe ndio ulimleta?
Babangu ndio.
Alikuwa haoni kabisa.
Alikuwa haoni. Hapa alikuwa nione aliponipa. Hapa nilipo kwa nione.
Hapo ulikuwa hakuoni.
Yaani hapa nilipo kwa nione.
Hapo namuona mtoto wako?
Namuona mtoto wangu.
Amevaa nini?
Namuona mtoto wangu.
Unamuona?
Ndio.
Amevaa nini?
Amesimama, amefumba mikono Hivi.
hivi.
Amesimama imara.
Inua mkono wako juu.
Ameinua mkono juu.
Mmoja.
Nimemwona. Ameinua mkono wa pili.
Haleluya. Kuanzia leo hautakuwa kipofu. Na wewe miwani ya nini? Amen. Nenda kakae pale mpaka mafuta. Fuate huyo. Jesus name. Tumalize tena.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea hapa?
Ni miujiza kwa hawa wote mtume.
Ndio.
Miracle Monday imefanya operation kwa afya za watu wote.
Aha.
Dada hapa alikuwa na shida kwenye kichwa mtume, anasema alikuwa anahisi kuna vitu vinatembea utosini.
Ndio.
Kwa muda kama miezi 6.
Ndio.
Mara baada ya maombi hivyo vitu vimetoweka.
Vimetoweka?
Ndio mtume. Lakini mama hapa alikuwa na shida ya kiuno kwa miaka 3.
Aha.
Mara baada ya maombi hakuna kabisa. Mgongo umepona, kiuno kimepona, magoti yamepona.
Pigia Yesu makofi.
Lakini mama hapa alikuwa na shida ya magoti na kiuno pia kwa miaka 3. Mara baada ya maombi hana matatizo tena. Mama hapa uvimbe miaka 10. Mara baada ya maombi uvimbe hakuna tena. Lakini dada hapa uvimbe miaka 3. Mara baada ya maombi uvimbe hakuna tena. Dada hapa uvimbe miaka 4. Mara baada ya maombi uvimbe hakuna tena. Dada hapa alikuwa na shida ya kifua kwa miaka 4. Mara baada ya maombi shida ya kifua haipo tena. Lakini baba hapa aliparalyze mkono wake wa kushoto kwa muda wa mwaka mmoja. Anasema alikuwa hawezi hata kunyoosha hivi. Mara baada ya maombi hali ya kuparalyze imeisha.
Mkono gani alikuwa ameparalyze?
Huu hapa wa kulia mtume.
Sasa
hivi hali ya kuparalyze hakuna na baba ananyoosha mkono vizuri.
Mkono ulikuwa unaishia wapi?
Ulianzia huu wa katikati huu.
Ulikuwa unaishia wapi ukiinua?
Unaishia hapa tu, yani kidogo tu, hauendi mbali hivi hamna.
Sasa hivi inua juu.
Sasa hivi naweza.
Juu kabisa. Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa.
Lakini pia mtume, miujiza inaendelea. Kaka hapa anasema alikuwa na uvimbe sehemu za siri na amekuja na mama yake akiwa shahidi wa uvimbe huo.
Mama ni shahidi wa uvimbe huo.
Ndio mtume, anasema alimuona kijana wake akiwa amevimba sehemu za siri. Mara baada ya maombi uvimbe hakuna mtume.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Alinipigia simu, alikuwa mgodini, akasema mama nimevimba. Nikamwambia rudi mwanangu. Alivyorudi nikamwambia atende Kawe. Kumbe yeye alitangulia kwenda kwa mganga wa kienyeji ili apate dawa apone. Nikamshauri wewe upo Kilosa unahubiri, nikamwambia kaa kwenye TV tu. Na yeye tulipokuja jana tukapata kunywa mwili wa Yesu Kristo, leo anaangalia uvimbe hana, yupo vizuri.
Pigia Yesu makofi. Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Yeye mimi sijamwangalia, baba yake nyumbani ndo
amesema ulikuwa shahidi.
Alikuwa yani baba yake alivyomwangalia
alikuwa anatembeaje?
Alikuwa anatembea yani hatembei miguu, anatanua hivi hawezi.
Kijana, umekuja na mama?
Ndio. Nimekuja na mama na mke wangu.
Mke wako yuko wapi? Huyo ndio shahidi sasa mzuri. Yuko wapi mke wako?
Mke wangu njoo hapa.
Haya, mwambie baby njoo.
Baby njoo.
Haleluya. Yuko wapi? Kimbia haraka. Wewe ndio mke wake?
Ndio.
Huyo ni mpenzi wako eh?
Mume wangu.
Ndio mpenzi wako mume wako, si ndio? Uvimbe ulikuwa wapi?
Sehemu za siri wote.
Kote?
Wote si wawili, mimi na yeye.
Wote? Wewe ulikuwa umevimba naye amevimba?
Ndio.
Mlivimba kwa pamoja?
Ndio.
Ni hivyo brother? Ndio hivyo.
Ndio hivyo, maana mimi nilikuwa mgodini nilipompigia simu.
Hebu njoo hapa wote. Njooni hapa. Wewe ulikuwa polini?
Ndio.
Na huyu alikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani.
Kwa hiyo ukampigia simu ukamwambiaje?
Kaambia mimi naumwa, yeye naye akasema hata mimi naumwa, mbona na mimi nimesikia nimevimba.
Ulikuwa umevimba, umevimbaje?
Kwa nimevimba humu kabisa hii.
Ulivimba sana.
Sana.
Na wewe ulivimba wapi?
Hapa na mimi.
Wote?
Ndio.
Kwa hiyo analia na unalia.
Ndio.
Sasa nini kimetokea sasa hizi?
Sasa hivi uvimbe hamna tena.
Tafuta.
Hamna.
Wewe?
Hamna.
Mbona sasa ulibaki kule? Walikuwa wanaogopa Walikula mwili wa Yesu Kristo jana.
kushuhudia. Nimwambia twendeni tukashuhudia, wanasema tunaogopa. Maana huyu Jumapili upo Kilosa alipofuatilia maombi yale.
Nilipokuwa Kilosa.
Alitoa nyuzi, alikuwa anaoga maji bafuni, wakaniambia tumetoa nyuzi zilikuwa tatu, lakini kama zimeunganishwa hivi, alafu kuna vifundo sita. Sasa wenyewe hawajanionyesha ile nani nyuzi zile, wakaamua kuweka mafuta, maana mimi nafuatilia komboa familia. Wakachoma, nikamwambia mgeniita nione, ilitoka sehemu ya asili alifanya kuvuta. Baada ya nyuzi
Ulivuta?
Ndio.
Sehemu za siri. Watu wana mambo. Sasa leo Yesu amewafungua, muamini Yesu, sawa?
Amina.
Umesikia brother?
Sawa.
Haya, nyosha mkono juu, sogea hapo. Mnataka nini?
Nataka tufunge ndoa kabisa na watoto.
Hamna mtoto?
Ndio.
Mmekaa muda gani?
Miezi 7.
Miezi 7 afu mnaanza kuchezewa. Simameni na Yesu. Nyosha mkono juu. Mfunge ndoa, sawa? Huko mliko kama hawezi kuwafungisha ndoa, mje hapa. Tufungishwe ndoa. Sawa? Haya, mtafunga ndoa haraka na mwakani majira kabla utakuwa umezaa mtoto. Ni sawa mama? Au hutaki wazae mwakani?
Nataka wazae.
Haya.
Amen.
Nenda kwa amani. Na wewe njoo. Barikiwe na Bwana. Naomba tumalize, inatosha. Bwana asifiwe sana. Inatosha, muwe na amani. Wakae tu pale. Naomba hatamaliza hapa shuhuda. Sema amen.
Say amen.
Huko nako mlimaliza eh? Ha?
Apostle, bado ziko
Moja tu nimeruhusu.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa kwa mama. Mama anasema alikuwa na tatizo la kifua hapa, alikuwa anapata maumivu na alikuwa hawezi hata kuinama mtume. Baada tu ya maombi ya sasa ndani ya Miracle Monday, mama anaweza kuinama, maumivu yote yametoweka.
Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Nilikuwa siwezi kuinama, yani hata kufanya kitu kwa haraka haraka siwezi. Nikiinama labda pengine kwa nafua, nikisema tu nasikia kitu kinachoma. Kinachoma hapa hivi mpaka mgongoni.
Nini kimetokea sasa?
Sasa hizi hapa baada ya kuwa umesema hivyo tu inue mikono, basi nikawa ndo nimeinua hivyo hivyo najisikia kitu kama kinangoka hivi.
Sasa Uko sawa sasa?
najisikia vizuri sana sasa. Nimepona, najisikia vizuri.
Pigia Yesu makofi. Naomba tuinue mikono wote. Sema asante Yesu.
Say thank you Jesus for healing me, for delivering me, For blessing me.
kwa kuniponya, kwa kunifungua, kwa kunibariki. Inua mikono juu, mshukuru Mungu.
Lift up your hand, give thanks to God.
Katika jina, kila mmoja shika dhabihu yako ya kujimaliza.
In the name of Everybody hold your sacrificial offering.
Inua juu.
Lift up.
Weka mbele ya macho yako. Sema wewe pesa.
Put it before your eyes. Say you man.
Huwezi kunitumikisha.
I will not save you.
Utanitumikia.
You will serve me.
Uko chini ya nyayo zangu.
You are below my footstool.
Niko juu yako.
I'm on top of you.
Inua juu.
Lift up.
Natamka uko juu ya pesa.
I declare you are on top of money.
Ziko chini yako.
They are below you.
Zitakutumikia.
They will serve you.
Na utafanikiwa kirahisi sana.
And you succeed very easily.
Malango yako yako wazi kiuchumi na kimafanikio.
Your doors are open in financial prosperity.
Nyota yako ikang'ae.
May your star shine.
Amen.
Amen.
Nakukimbilia mwenye uweza, nakukimbilia wewe, ni wewe Bwana.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji ambao unaendelea kufuatilia ibada hii ya maliza, kwa yeye ambaye unatazama kupitia televisheni yako ama mitandao yetu ya kijamii pamoja na Zoom Live na uko ndani ya mipaka ya Tanzania, basi moja kwa moja kabisa nitakwenda kukutajia nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ya kujimaliza. Kwa watumiaji wa Vodacom kupitia M-Pesa, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka ni 0754 320084. Hakikisha jina linatoka Arise and Shine. Lakini kwa watumiaji wa Yas kupitia Mixx by Yas, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka ni 0718 320084. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini kwa wewe mtumiaji wa Airtel kupitia sadaka kwa mtandao wa Airtel ama kwa watumiaji wa Airtel, nambari hiyo ya kwanza ni 0686 Mwamposa. Lakini iko nambari ya pili kwa mtumiaji wa Airtel kupitia Airtel Money, nambari hiyo ni 0784 390053. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini kwa wewe mtumiaji wa Halotel kupitia Halopesa, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka ni 0627 68 1786. Hakikisha jina linatoka Boniface Godwin Mwamposa. Pa nambari kwa ajili ya kutuma sadaka ni 40. Hakikisha jina linatoka Partners Arise and Shine. Lakini kwa wewe mtumiaji wa Yas kupitia Mixx by Yas kwa mfumo wa lipa namba, nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 188992. Halotel kupitia Halopesa kwa mfumo wa 1086. Hakikisha jina linatoka Boniface Godwin Mwamposa. Nambari hizo ambazo nimetaja tangu awali ni kwa wewe ambaye uko ndani ya mipaka ya Tanzania, endelea kutuma sadaka yako kupitia nambari hiyo. Lakini kwa wewe ambaye unatokea nje ya mipaka ya Tanzania, unatokea nchini Kenya, nchini Uganda, nchini Zimbabwe, nchini Kongo,
Sawa sawa. Haleluya.
Hallelujah.
Unajua kama huna maelezo ya kutosha manake hutoshi.
When you don't have enough explanation, it means you are not.
Nambari kwa lugha ya Kifaransa.
Sainte République démocratique du Congo sur plus 2 3 9 5. Le nom qui est pas 4 3. Arise and Shine et les réseaux c'est et vos actions de grâce et que
Hizo ni nambari kwa wewe ambaye unatokea nchini Kongo, lakini kwa wewe unasikiliza kupitia Vision FM Kenya, hakikisha unatuma kupitia Safaricom na 1 1 Kenya, hakikisha unatuma kupitia 746 7. Ambaye unafuatilia kutokea nchini Msumbiji, kupitia nambari hiyo. Uganda unatuma alitoke Boniface Mwamposa. Lakini kwa ambaye uko nchini Burundi, hakikisha unatuma kupitia ule mtandao wa Econet na ni kupitia nambari hiyo ambayo inaonekana hapo kwenye screen yako. Na Zimbabwe, hakikisha unatuma kupitia ambazo zinaonekana hapo kwenye katika madhabahu ya Inuka Uangaze, pasina kuwa kwa maana kupona, kufunguliwa na
Hata kidogo.
Say, I don't want
Chapa, fanya kazi ya Mungu.
Even if it's a
Kwa pale mtu wa Mungu jiandae, kwa sababu mistake yako baraka.
There are so many people. Is that not so? Get
Sasa kama
explanation today. For the benefit of you.
kila maeneo unako na kwingine alimtuma kwa ila wewe ungesema kazi gani hiyo?
Bible say David, the strong man,
Govi zao moja.
he was supposed to bring foreskin. He brought 200 foreskins.
Mpaka mfalme alishtuka.
Even the king was shocked. Skin, they are shocked.
Ni Biblia imeandika.
Maybe you didn't read.
Tairiwa.
Philistine to kill David. I said David to, he wanted to say, you want to.
Hawezi kurudi huyu. Arudi.
He knew that this coming.
Hiyo.
It was 50, 100
3 90 120.
David of you.
Ukiwa mfanya
Hali yoyote.
hataki mahali yoyote.
Ila basi sasa na watumishi wake sana kuwa mkwewe mfalme.
Mkwewe mfalme.
Akaenda yeye na watu wake akampa mfalme, naye Sauli akamwona
Jana hayuko peke yake, Bwana yuko naye.
azidi kumwogopa.
Hallelujah. Be
Matias, kimbia mbele.
Njoo mbele.
Come quickly. Na program.
Haya. Ni mmoja wapo. Kimbia, kimbia. Ya ushuhuda. Yes. Unasema. Tuambie haraka Mungu amekutendea nini kwa ufupi tu.
Jina yangu ninaitwa Kefwa, sijaanza kufuatilia madhabahu hii, nimeifahamu kumi, sina kazi yoyote, nyumba Mwenyewe yangu ambayo ni ndio kuanzia mwaka 2000 ushuhuda na vichoo nimepona.
Tuone. Za kwako. Zero.
Ni wa mdogo wangu au ndo nikamwambia nane alipotoweka rejea yule familia akasubiria mpaka ile kufika saa 9 alikuwa bado hajarara. Sasa mume wake ile nyumba anaenda kufa, tofali ya mdondokee bado hawaonekani, amelala wapi? Toto wakaumia kwa ndani, hawana jeraha lolote.
Yesu Mtakatifu ana
The Spirit is
Haya. Njoo, eh?
Madhabahu hii ni sita. Wengi nilikuwa nimeugua sio hospitali.
Ndio.
Wananipa dawa, ile dawa yao nikaacha madhabahu hii ilikuwa 2000 na karibu na mtu yani tu nilio nikaja hapa.
Ndio.
Hata sitaki
Ukaja?
Inayonuka gulia huku.
Ulikuja kwenye maombi.
Ni kitu nimeumivu yakaondoa aliyemta Mtoto tangia azaliwe.
Nani mtenda? Ndio.
Enda kumbwa na baada ya za biashara. Hata hiyo hela ya
kutendea na uchumi umepokea katika jina la Yesu Kristo.
Let me call those
Unasema natoa 50,000, 30,000, 20,000, Njoo mbele.
You want to give 50,000, 30,000, 20,000. Come forward.
Kipindi ila nilipoijua madhabahu kwanza katika uchumi wangu ile ya kufika.
Pigia. Inua ya kifedha.
Blessing of
Pokea kibali kwa jina la Yesu kwenye uchumi wetu. I bless you. Amen.
Amen.
Naomba watu wa 10,000.
Na kubariki kwa jina
Mara in Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Pokea baraka na kibali.
Receive blessing of Jesus Christ.
Pokea baraka ulipoweka.
And they are come to the
Oh God, oh God. Napoachilia upako, nawe pokea baraka.
Also receive P on the radio, In the
Kwenye mitandao, kwenye mitandao.
Lakini nambari kwa ajili ya kutuma kupitia sifuri kupitia sifuri sifuri kupitia mtandao wa Vodacom Sabasilia, sadaka yako ni 16 Uganda ende kugusa
Plus 2 4 en Tanzanie. Alors, continuez à prendre pardonner le numéro 4. Vous que la
tuma kupitia
Pako. Namba hilo hilo.
Mwili wa Kristu.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu sema inawezekana.
Say it is possible. Self-prayer. Those people with and blood of Christ. Yes. Blood of Christ. Yes.
Uganga, uganga.
Others who
Naomba haraka cho. Nani mnaficha
go. We have been Somebody who left the
siku nipigia Yesu.
Vya mganga alikimbia baada ya sisi kuanza kujiunga, akamwambia akaona mafuta upako aje upako aje.
Chukua hela zenu, chukua hela zenu.